Refresh.
So straight up kupitia Refresh Wasafi TV kutoka hapa nyumbani Tanzania, tupo na Director Joowzey na amepita leo kwenye Refresh. If you recall, kama a few weeks back tulikuwa tuna story kuhusiana na lile gari aina ya Sunbeam ambayo tumeona katika video nyingi za wasanii kutoka hapa Tanzania wakiwa wanatumia, na maswali yalikuwa ni mengi sana. Ina maana ni less creativity au madirector hawaoni au vipi? Sasa Joowzey ni director wa kwanza actually kutumia gari hilo katika video ya Moni ya Mandewe, na since we have him leo kwenye Refresh, tulitaka kufahamu kwa upande wake take yake ni ipi kuhusiana na hili gari. Is it lack of creativity ama ndo hivyo tena, akifanya mmoja basi inabidi na wote tufanye?
Mimi imenifanya nishindwe kutoa video ya Lunya mpya kwa sababu nimekuja kugundua ile gari imetumika too much mno.
Ulishaitumiaga huko nyuma na umeitumia tena mara ya pili kwenye video ya Lunya?
Video ya kwanza kushutia ile gari ndio video ambayo mpaka leo haijatoka. Video ya kwanza kabisa ni ya Lunya, haijatoka mpaka leo. Nilivyoshuti video ya Lunya ilivyokaa muda mrefu, kwa sababu Lunya alikuwa na target ya kutoa album, ndio hiyo nyimbo ilikuwa itoke, so nikashoot tena na hicho kigari. Ndio hapo kila mtu akaiona, sababu ndio video ilitoka. Umeelewa? Lakini ya Lunya imeshindwa pia kutoka kwa sababu hiyo tena, kwa sababu hiyo ya gari. So inabidi tutafute gari nyingine turudie hizo shot. Kwa ile gari tumeitoa. So mimi na video moja tu ya ile gari ndio ambayo kila mtu ameona na kulipenda lile gari. Of course ni nzuri na kitu ambacho hakijai kuonekana. Ndio maana unaona kila director anakipenda. Na sio mbaya mtu kupenda kitu kizuri. Yeah.
Mzee wangu, wewe unaweza ukashoot video ukafanya kazi mazingira au kitu ambacho kishatumika kwenye video nyingine ukafanya, au kabla hujafanya video unafanya tafiti na uchunguzi kuona hichi kitu hakijakuwa common?
Kwenye common hapo sio issue. Issue ni wewe mwenyewe unatumiaje. Hiyo ndio tatizo. Unajua hata kama gari imetumika sana, unajua kuna color grading, kuna changes, kuna nini. Ile gari unaweza kalibandika sticker, unaweza kufanya nini. So unapolitumia mara mbili, mara kwanza, mara pili, mara tatu, wewe mtumiaji unatumiaje tofauti? Sababu unajua let's say nilishuti barabarani, nikaja nikashuti maybe open space, labda sasa hivi nashuti studio labda. So the way wewe unavyoshuti au the way unataka kulitumiaje mara nyingi zaidi ni ubunifu wako tu. Na sio mbaya, wenzetu mbona wanarudia magari, lakini wanavyofanya wanafanya tofauti. Mimi nikifanya hivi, mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. So tuna change. Hiyo ni nini? Una create kwa sababu vitu visifanane. Lakini tuna changamoto kwa upande wetu kidogo, kwa sababu directors ni wengi, wasanii ni wengi, so kila mtu anafanya kulingana na mawazo yake na alichofikiria. So si walaumu, ni ideas ambazo wao wamekaa wamefikiria.
Lakini pia tuna malalamiko Joowzey kutoka kwa wasanii wadogo mpaka wakubwa, wengi wakilalamika kwamba sasa hivi umepandisha gharama za kushoot videos, kwa hivyo inapelekea ugumu kidogo kwa upande wa wasanii. We don't wanna judge, pengine una sababu zako zilizokufanya mpaka umeamua kupandisha gharama kwa upande wako, biashara ni ya kwako, lakini of course we have to ask, tatizo nini?
Unajua muziki sasa hivi umebadilika, afu video sasa hivi ni gharama, na video sasa hivi ndo zinategemewa. Sasa ukisema ushuti tu kawaida kawaida huwezi kupata kitu kizuri na huwezi kwenda. So kama uko serious kwenye muziki basi onyesha userious wako. Unajua zamani ilikuwa wasanii kibao wanatoa tu audio zinaenda zinafanya vizuri na lakini sasa hivi lazima kwanza wewe watu wakujue ni nani, watu wakuone. Sio watu wanapenda tu ngoma yako ni, lakini lazima watu wakujue. Lazima mwenyewe ujibrand, utengeneze brand yako. So brand yako unatengeneza vipi? So lazima utengeneze videos na vitu vingine vingine ili uweze watu waweze kukujua. Zamani ilikuwa kuna magoma kibao mpaka leo tunayajua, lakini wasanii hatuwajui. Kwa sababu gani? Walikuwa hawajali kuhusiana na mambo ya videos nini. So mambo yamebadilika sasa hivi. Sasa hivi inabidi mtu msanii ajulikane, aonekane. So hatujapandisha gharama kutokana na the way tunavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kwenda, ndio vitu vinavyozidi kuwa ghali na gharama zinapanda. So sitaki kuniambia kisukari ya miaka ile na sasa hivi ni saa tofauti. Pipi ya kipindi kile na sasa hivi ni saa. So gharama za maisha yanavyozidi kuwa tofauti na ndo gharama pia zinavyoongezeka. So wasilalamike, kikubwa tu tupambane, tushikamane, tusongeshe game letu, basi muziki wetu ufike kama wenzetu wa Nigeria.
Walipofika huko.
Lakini kuna issue nyingine ambayo tungetaka kusikia pia kutoka kwako. When you speak of Director Joowzey, umekuwepo kwenye industry for quite some time and I believe una hiyo experience, especially ikija kwenye upande wa kudirect video. Now, seems like we have a new director in town, video director, na huyu ni P-Funk Majani, the legendary producer. Tumemzoea kwenye upande wa kutengeneza ngoma na nini huko, yani amekolea and humgusi yani kwa upande huo, ila sasa hivi tumeona ameamua kuhamia pia kwenye upande wa video director. Sio kama ameachana na mambo ya kuproduce, no, ila sasa hivi kaamua naye afanye mambo ya kudirect video, na video yake aliyodirect kwanza ni ngoma ya Lisa ya kwake Rapture. So una nini cha kumwambia Majani au una nini cha kuzungumzia after all this?
Kama ana ideas, unajua kama una, hata wewe unaweza kuwa director kama una ideas. Lakini problem inakuja pale kwa kushika kamera, kuset, kufanya, hiyo ndio problem kubwa. Lakini kwa directors, kila mtu anaweza kuwa director ukiwa na mawazo yako mazuri, ukiwa na ideas, ukaweza kuchukua kile ulichonacho kichwani kukipresent, kukitengeneza sasa watu waone. Hapo ndo shida. Kwa kama ana hiyo idea basi ya
Sasa yeye anashoot kabisa. Nadhani ni anashoot.
ashuti nini ndio nitaka kujua kwanza, nione. Kama kazi za msanii wake basi yuko vizuri sana. Kama kazi za msanii wake Rapture ni yuko vizuri sana. Ile ya kwanza kabisa mimi mwenyewe nilipost kabisa, ni story nzuri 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 sana. Na kitu kimoja ambacho kipo, Tanzania tumemisi video za story kwa muda mrefu sana. Tumefanya sana video ya seti mazuri, tumemisi video za story. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri, kama ni yeye amefanya, ni yeye amecreate ile idea, amefanya kitu bomba sana kikubwa. Sasa mimi mwenyewe nilikisifia sana. Sasa sikupata bahati ya kuonana naye hivi. One day nikiona naye nitamwambia bro, pale ulifanya. Sijui what next, lakini ile alifanya, mimi mwenyewe ni appreciate the story ni nini. Tusiangalie quality na vitu vingine sijui nini colors ni no, tuangalie story jinsi ilivyokuwa. Amefanya mno, tena sio kidogo, amefanya kiasi chake. Mimi kama director ambaye niko kwenye industry miaka mingi, nampa 100%, yani pale amefanya bonge moja la story. Yaani unaangalia ili kitu unakifeel, unaona ya brother amefanya.
Nadhani amechelewa au amewahi.
Kwenye kudirect hakuna umri, lakini navyodhani yeye najua yuko kwenye industry miaka mingi kushinda mimi. Anajua wasanii, anajua muziki, anajua kila kitu, hakuna asichokijua. Umeelewa? So I'm not sure kama anaweza kuhandle hii situation ambazo zipo kwa kipindi kile. I'm not sure. Na ndio maana nasema kama kwa msanii wake amefanya ile ni kitu poa sana. Sasa sijajua kwa maybe msanii mwingine akatoka huko akasema naenda kumlipa Majani ashoot video. Sijajua sijui itawezekana vipi hapo, sijajua bado. Sababu namjua yuko kwenye industry muda mrefu, anaelewa changamoto za wasanii, anaelewa changamoto ya industry. Yaani anaelewa vitu vingi. Kwa hiyo sijajua, au sijajua pia kama yeye ana utayari huo, kwa sababu alishe kuachaga kustop muziki kwa muda fulani nadhani, baadaye akarudi. So sijajua kwa hiyo kama ataweza kuhandle hizo changamoto zini.
Refresh.